Yusufu, karata ya kwanza kwa Young Africans Sports Club inadondoka katika maji yenye madimbwi na matope marefu sana.
Kauli kubwa sana umeitumia. Kwenye dimbwi. Nadhani hii ndo michuano ya kimataifa. Tafsiri halisi ya michuano ya kimataifa ndo hii. Kwa maana utegemei ushindani ambao unaupata kwenye ligi, aina ya wapinzani ambao wapo kwenye ligi utaupata kwenye michuano ya kimataifa. Kwenye michuano ya kimataifa unahitaji kuwa tayari kwenye kila eneo, kuanzia kwenye uongozi, technical bench, wachezaji wawe kwenye fitness level ya hali ya juu. Na ukitazama kwenye kikosi cha Young Africans hivi sasa wanapitia scenario ambayo ni kama haijazoeleka kwao kwa hivi karibuni, kwa sababu nawataja misimu mitatu wamechukua ubingwa, wakiwa wanafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Wameenda robo finali CAF Champions League, wakaenda finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini huu ni msimu mwingine, msimu ambao wachezaji tayari wametumika kwa kipindi kirefu na wanakutana kwenye nyakati ambazo timu inahitaji matokeo, lakini namna ya kuyapata matokeo ndio imekuwa ngumu, na inakuwa ni ngumu kutokana na aina ya wapinzani pia ambao wanakutana nao, lakini na wakati ambao Young Africans wanaupitia. Wameachana na Miguel Gamondi wakamleta Sead Ramovic. Kabla ya mchezo kuchezwa siku ya kwa maana mechi imechezwa juzi, nilizungumza kabla ya mechi kuchezwa kwamba nafasi ya Yanga kushinda kwenye mchezo utakuwa ni ngumu sana, kwa sababu wameleta kocha mpya alafu anakwenda kwenye mechi ya kimashindano akiwa hajacheza mechi ya kirafiki wala mechi yoyote kwenye ligi. Maana yake namna ambavyo anakuwa tayari amezisoma tabia za wachezaji wake na kuweza kwenda kuwatumia kwenye mechi ya kimashindano inaweza ikawa ni ngumu. Lakini baada ya kuzungumza hivyo, mashabiki wa Yanga walinijia juu sana wakanitukana. Of course ni nafasi yangu kuzungumza kile ambacho napaswa kukizungumza. Nilizungumza, na ndio maana ili ukubali ama ukatae kwamba kocha kuto kuwajua wachezaji wake ilikuwa na athari kubwa kuelekea kwenye hii mechi. Tazama hata baada ya mechi kuwa inaendelea, rotation za aina ya wachezaji ambao waliwatoa. Unamkosa Khalid Aucho, anacheza Duke Abuya ambaye tunaamini ndo mchezaji ambaye ana sifa za kiukabaji, akiunda partnership ama double pivot ya yeye na Mudathir Yahya. Basi unamtoa Maxi Mpia Nzengeli, mmoja kati ya wachezaji ambao akiwa uwanjani achezi kwenye eneo lake, anabeba majukumu ya wachezaji wenzake kwa wakati tofauti tofauti. Kwa maana kuna wakati anajivalisha majukumu hata wachezaji wenzake. Kuna muda utamkuta kama fullback ya pembeni, kuna muda unamkuta kama winga, kuna muda unamkuta kwenye eneo la namba 10. Hayo yote ni maeneo ambayo anaweza kuyacheza, lakini kocha akaona ni mtoe aingie mchezaji mwingine. Anamtoa huyo mchezaji kwa maana ya Maxim pia na Duke Abuya, anaingia Clatous Chota Chama, Kennedy Musonda. Unakwenda kucheza na viungo watatu ambao wote hawana sifa ya kiukabaji: Chama, Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua.
Katika mchezo wa jana kocha wa Yanga alianza na mchezo wa juzi kocha wa Yanga alianza na viungo Mudathir Yahya, Duke Abuya, Maxi Mpia Nzengeli, akawa na Pacome Zouzoua, akawa na Aziz Ki. Hawa wote wakaonekana wanacheza katika eneo moja. Kulikuwa na haja ya kuanza na Jonas Mkude kwenye eneo la kiungo mkabaji alisia, na mmoja wapo kati ya Mudathir Yahya au Duke Abuya akaanzia sabu.
Ni kweli kuna wakati uhitaji labda damu changa, unahitaji tu uzoefu. Jonas Mkude ni mmoja kati ya wachezaji ambao ukiyataja michuano ya kimataifa, mashindano yoyote ambayo timu inapitia kwenye presha ya kuhitaji matokeo na hali ya wao kupata matokeo inakuwa ni ngumu, bado anaweza kusimama kama chaguo la kwanza la mwalimu na akatekeleza majukumu yake. Kwa maana ulikuwa unahitaji Duke Abuya labda angeanzia bench, anze Jonas Mkude. Mechi ya Mamelodi Sundowns tunamkosa Aucho kwenye eneo la kiungo, aliingia Jonas Mkude na akazima nje, kwa maana mechi ya hapa na mechi ya ugenini zote akacheza vizuri bila kuona reaction ama makosa yoyote ambayo yalifanyika. Lakini ndo pale tunarudi makosa ambayo Yanga waliyafanya, kuachana na Gamondi nyakati ambazo ni ngumu, Una wiki moja ya kujiandaa kuelekea michuano ya kimataifa, unaachana na kocha, anakuja kocha mpya ambaye ana muda mrefu na wachezaji, kwa maana siku sita ni siku sita anaenda kwenye michuano ya kimataifa. What if unategemea nini? Kwa maana kocha kwa namna yote angeweza tu kwenda na kile ambacho kiliachwa na kocha aliyepita. Na ubaya unakuja, ana kocha labda msaidizi ambaye labda alikuwepo angeweza kumpa support ya kile ambacho Gamondi labda alikitengeneza, twende hivi. Anakuja kuanza upya, na alikotokea historia yake hakuna ambaye haijui. Kwa hiyo katika makosa ambayo Yanga waliyafanya ni kuanzia kwenye maamuzi ya kukurupuka kuachana na Gamondi kwenye nyakati ambazo wanamuhitaji, kwa sababu kama Gamondi ameondoka kwa matokeo mabaya, basi twende kwa Sead Ramovic, kitu gani amekifanya ambacho ni chema ambacho kimemleta Young Africans? Kwa jana mashabiki wengi sana walikasirika, na binafsi niliwaelewa kwa sababu ni watu ambao wanajua thamani ya wao kama mashabiki, kitu ambacho wanapaswa kuwapa wachezaji wao kwa maana ya support, lakini unavyokuja unapata kitu tofauti, kwa sababu tunaamini ndio kwenye mpira kuna matokeo matatu, lakini kwenye aina ya matokeo unaangalia na aina ya mpinzani na namna ambavyo wewe unacheza. Kwenye Young Africans aina ya kikosi walichonacho kwenye daraja lilonalo, ulikuwa unategemea jana walau basi hata wapate hata sare. Unafungwa goli 2 uko uwanja wa nyumbani. Najua ni kweli Young Africans hata msimu uliopita walianza vibaya kwenye michuano ya kimataifa, walipigwa goli 3 ugenini, wakaja wakatoa sare na National Ahly. Lakini wamepigwa goli 3 wako ugenini, sawa. Jana juzi ile walikuwa Taifa hapa nyumbani kwao. Wametoa sare na National Ahly wakiwa nyumbani. Lakini jana juzi wameshindwa kutoa sare na Al Hilal Omdurman. Kuna gundua hapo, mbali na wachezaji viwango vyao kushuka, lakini bado ulikuwa unahitaji zaidi kocha Miguel Gamondi aendelee kutengeneza kitu ambacho kingeweza kuja na manufaa ama matokeo chanya kwenye mechi ya juzi.
Katika huo mchezo wa juzi wa Young Africans dhidi ya Al Hilal, eneo la kujilinda walikuwa imara zaidi, lakini shida ilianzia kuja kwenye kiungo kwenda kutafuta mabao. Washambuliaji ambao walikuwepo Stephane Aziz Ki pamoja na Prince Dube walishindwa kuonyesha kile ambacho kinatakiwa kuonyeshwa kwa mashabiki, na wanaonekana pengine hao ndio wachezaji walishuka zaidi pale Yanga. Unadhani kuna haja ya kubadilisha namna ya uchezaji wa Yanga? Aziz Ki akae nje, Prince Dube akae nje na kuangalia ni wachezaji wapi anaweza kutafuta kitu ambacho anahitaji?
Ni kitu ambacho mashabiki wote wanakitamani, yani hakuna shabiki anatamani kumuona Dube akiwa anaanza, hususan mashabiki wa Yanga hivi sasa, kwa sababu wanapewa imani, lakini namna ambavyo wanaweza kuibeba imani imekuwa ni ngumu. Lakini pia unakuja kocha jana alikuwa anakosa baadhi ya wachezaji muhimu, Khalid Aucho, Clement Mzize na baadhi ya wachezaji wake. Sasa kwangu mimi pia nadhani tumpongeze pia mpinzani wake. Unavomtaja Florent Ibenge, na alikuwepo leo hapa dimba la Benjamin Mkapa, ni moja kati ya makocha ambao wanajua sana kucheza mpira hapa. Wakati gani nifanye substitution, nacheza kwenye mfumo gani, nashambulia vipi, nazuia vipi. Ukiangalia mkakati ambao alikuja nao jana, alijua naenda kukutana na timu ambayo itakuwa ni surprise. Kocha ni mpya, sijui namna ambavyo ataingia. Akawa anacheza kwenye eneo lake, muda mwingi akawa anazuia, kiasi ambacho kikawa kinawapa imani Yanga kwa goli tunaweza kupata goli, na akawa vizuri sana kipindi cha kwanza. Lakini wasichokijua yule Ibenge ni moja kati ya makocha ambao hujiulizi kwa nini Al Hilal hadi leo hawamwachii. Ni moja kati ya makocha ambao ukiwataja barani Afrika wamethibitisha ubora huo. Anafanya substitution baada ya kuona, kwa sababu unapokuwa unamshambulia mpinzani wako na uweki mpira wavuni, unaendelea kumfanya endelee kubaki kwenye mchezo. Sasa kocha Ibenge ameshambuliwa, akaona Yanga ametumia nguvu kubwa kipindi cha kwanza, nafanya mabadiliko ya wachezaji ambao naamini wataenda kunipa matokeo chanya. Anafanya rotation za wachezaji wawili wanaingia, wakaenda kumfungia goli la kwanza.
Maeneo ambayo mchezo wa juzi magoli yalipita, bao la kwanza upande wa kushoto, bao la pili upande wa kulia. Mabeki wa pembeni onekana imekuwa shida. Kuna haja ya kuingia sokoni?
Nadhani hadi hivi sasa kocha anatamani dirisha dogo ifike hata leo, kwa sababu ni kocha mpya, atahitaji pia wachezaji ambao wanaweza kucheza kwenye mfumo wake. Lakini kusema kwamba labda kuna ulazima wa Yanga kuingia sokoni kuleta, hawatuleta wachezaji wote, kwa sababu ukiwatazama wachezaji wengi wa Yanga wote ni wachezaji ambao wanacheza kwenye chini, wako chini ya kiwango. Unamtaja mchezaji kama Aziz Ki, utamtaja Yao Kouassi Attohoula, sio yule wa msimu uliopita. Unamtaja Pacome Zouzoua, sio yule wa msimu uliopita. Unamtaja Maxi Mpia Nzengeli, sio yule wa msimu uliopita. Ukija kwa baadhi ya wachezaji wote, kwa hiyo unaona kama atafanya marekebisho, maanake atahitajika kufanya marekebisho mengi. Kinachopaswa kufanyika kwa hivi sasa ni namna tu ambavyo unaweza kuwatumia hawa wachezaji kuweza kupandisha morali, na kama kuna sehemu unakosea kuweza kurekebisha ili uweze kupata matokeo chanya. Lakini mbali na hapo, nafasi ya Young Africans inaweza ikawa ngumu, kwa sababu ukitazama kwenye ligi hadi hivi sasa mechi mbili wamepoteza, jana juzi wanapoteza mechi ya tatu. Sasa kama wataendelea kupoteza tena, kwao itakuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kusema kwamba Yanga wanapaswa kufanya mabadiliko ama kusajili wachezaji wengine, hawa wachezaji hata ukiwaacha bado timu kama Simba wanaweza wakawa wanapata nafasi vizuri. Hawa wachezaji ambao tunaona wanaonekana wabaya hivi sasa, wakienda timu zingine wanaweza wakawa wanacheza vizuri. Hakuna timu ambayo itamani kuwa na mchezaji kama Aziz Ki. Hakuna timu haitamani kuwa na mchezaji kama Pacome Zouzoua. Hakuna timu haitamani kuwa na mchezaji kama Maxi Mpia. Lakini kwa hivi sasa viwango vyao vimeshuka. Kwa hiyo Yanga wanapaswa kuangalia viwango vya wachezaji vimeshuka kwa sababu gani? Tumeleta wachezaji kama kina Clatous Chota Chama, tukiamini ile performance ambayo tulikuwa nayo msimu uliopita, basi msimu huu itakuwa maradufu zaidi, lakini hadi hivi sasa imekuwa tofauti. Kwa hiyo kazi ambayo kocha mpya hivi sasa anaipitia ni ngumu sana, na ukiwataja makocha ambao hivi sasa wanapitia wakati mgumu duniani hizo nakupa ni Sead Ramovic, Pep Guardiola na kocha mpya wa Man U.
Tumalize na hili, wanakwenda kucheza na Namungo. Kipi anatakiwa kufanya katika siku ambazo ni baki, kwa sababu ni tarehe 30 tu hapo anaenda kuingia katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Wanatakiwa kuwapa imani mashabiki wao, na tayari wachezaji kama Dickson Job, Clatous Chota Chama amesema haya ni mambo ya kupita tu. Kipi ambacho anatakiwa kufanya katika mchezo huu?
Kweli yani maisha ya kupita tu, ni football, tunaamini kwenye maisha, lakini kwa mchezo dhidi ya Namungo wanashinda tena si chini ya magoli 3 wala 4, kwa sababu unawatazama pia Namungo aina ya scenario ambao wanaipitia hivi sasa, hawako kwenye ubora ule ambao walikuwa nao kwa kipindi kadhaa ambacho kiliwafanya hadi wakashiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani wanapaswa tu kuongeza morali ya upambanaji na kucheza kwa nidhamu, kwa sababu pia Yanga wanaamini kwamba ni timu ambayo ina madaraja makubwa sana wachezaji. So tunaweza kuingia kama timu ya kwanza na bado tukaibuka kwenye kama timu ya kwanza. Shida inakuja sasa katika ile imani ulionayo, ni namna gani ambavyo unaweza kuitendea kazi ndani ya uwanja. Kama ulimsikia Ally Kamwe aliongea sana, lakini sasa shida inakuja, Ally Kamwe na nafasi ya kuongea, lakini je, wachezaji wanaweza kuibeba hiyo imani ya Ally Kamwe, mashabiki kuweza kutekeleza hayo majukumu? Ndo shida ambayo inakuja. Kwa hiyo kwangu mimi ni watakie kila laheri kwenye michezo yao inayofuata.